Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu tena, tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi chetu na tupo bado na kaka Elieza hapa. Elieza, tumeendelea tukasema kwamba ulimwambia mama kwamba unaenda kujifunza maisha, lakini ukamuomba kwamba pale nyumbani ulipokuwa unaishi kwake pawe nyumbani, kiasi kwamba kule kukitokea kumeshindikana, basi uwe na pa kukimbilia pale nyumbani.
Mm. Naam. Mm. Mm. Naam.
Mama alichukuliaje hilo?
Ninamshukuru sana huyu mama Bada, alilichukulia tu vizuri kwamba maisha haya uliyokuwa unaishi hapa ukaendelee nayo hata huko kwenye nyumba za watu unakokwenda kukaa. Ukikwama rudi nyumbani, ukishindwa chakula rudi nyumbani. Ninamshukuru kwa sababu mpaka juzi hivi naoa, maana nimeoa tu mwaka 2021 mama, pengine mke wangu atakuwa anafuatilia hiki kipindi. Nimeoa na yeye ndiye aliyesimama kama mama, na ninamshukuru sana. Kuna mzee mmoja anaitwa Daniel Stanley Kiangi, ndiye aliyesimama kama mshenga, kama baba mzazi wa kumkabidhi kijana mke. Na wakati wanasema kwamba tunamhitaji shangazi amshike mkono kijana wakati anaenda kukutana na mchumba wake au na mke wake mtarajiwa, yule mtoto wa yule mama nilikokuwa nakaa kipindi kile akajitokeza kama shangazi kwa familia yangu. Kwa kweli,
Kwa hiyo ulipoteza familia lakini pia ukapata familia.
na nikapata familia, na ninamshukuru mke wa mjomba wangu ambaye ni askari magereza pale Ukonga. Nadhani atakuwa anaangalia na yeye anasikiliza kwenye redio, anaitwa Mrs. Scout Mwaipopo. Naye kwa kweli ninamshukuru sana kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa napitia, lakini yeye alinistiri. Baadhi ya ndugu walikuwa wameninawa kabisa, sitaki kuwataja kwa majina, walininawa kabisa, undugu umeisha kwa sababu nimeshatengana na baba, lakini yeye alinishikilia mpaka juzi naoa. Wakati anakuja akasema, mwanangu, sina cha kukupa zaidi tu ya kuwaombea wewe na mke wako muendelee katika maisha mazuri yaliyojaa neema.
Amina. Uliwahi kurudi tena kwa mzee baada ya kutengana nyumbani hapo?
Kwa mzee wakati tumetengana alikuwa anakaa maeneo ya Mianzini. Baadaye nikaambiwa kwamba amehamia maeneo ya Kibamba, ndiko ambako amejenga, lakini hajawahi kunipeleka huko, ila mimi nikiwa na hamu ya kwenda kumsalimia kwa sababu bado ni babangu, nikienda kumsalimia namfuata pale ofisini kwake, yuko hapa anapaki hapa, ni dereva taxi, yuko hapa Benjamin Mkapa Tower hapa.
Yes, ni kweli.
Naenda namsalimia, nina chochote dada, na zawadi, nina kipande cha sabuni, naenda na share naye. Ila tangu nimeoa kwa kweli nisiseme uongo, hamfahamu hata mke wangu, kwa sababu mila na desturi na sheria za Uafrika siwezi Rebeka eti nikamleta mke wangu hapa kama dada yangu, eti wewe wifi yake mke wangu nimlete hapa ofisini. Kiheshima inatakiwa Rebeka unipe nanilii siku kwamba maana siku ya Jumamosi au Jumapili nitakuwa nyumbani, naomba uniletee wifi yangu.
Yangu ni
Ko naye baba nimejaribu kumwambia kwamba baba, naomba unipe siku nimlete mwanao nyumbani, na takribani sasa hivi ni mwaka wa pili, anakwambia tu sawa, nitakwambia.
pole sana kwa hilo.
Amen.
Kaka Elieza, wakati tunaongea ulinipa hadithi kwa ufupi kuhusu babu yako baada sasa ya kupokelewa na baba. Hiyo ilikuwaje? Alilichukuliaje kwamba ana mjukuu mkubwa kiasi hicho ambaye hakuwahi kumuona au kumsikia?
Na ninamshukuru Mungu, babu alinipokea, lakini kwa sasa yeye ni marehemu, alishafariki tangu 2012. Alivyonipokea kwa kweli akasema, mjukuu wangu nimekupokea, kuna vitu fulani akafanya kama kasherehe pale nyumbani, lakini yeye alikuwa anagomba sana kwamba mimi niwe mimi Muislamu.
Kwa muda huo alikuwa akiishi wapi?
Alikuwa akiishi Dodoma, sehemu moja anaita Dodoma maili mbili. Sasa naye tukashindwana katika kauli ya kusema kwamba nibadilishe dini.
Kwa kweli dada Rebeka, sikufichi. Yaani tutaongea yote, lakini ukisema kwamba nibadilishe dini, kwa kweli sipo tayari.
Tunakwamia hapo.
Sipo tayari kabisa kabisa kabisa. Basi na yeye akaleta mrejesho kwa baba kwamba mtoto huyu ni mjeuri, sijui nini, mara hili. Lakini mimi nikamchukulia tu kama ni babu na ni mtani wangu. Lakini baadaye alivyofariki nikaletewa zile nguo, kwa kweli nilikataa, kwa sababu Biblia yetu sisi Rebeka inasema kwamba kama mimi na wewe Rebeka tumesha kwazana tukaneneana maneno mabaya, tunatakiwa tuyasuluhishe mimi na wewe, tuyamalize na mambo mengine yafanye nini, yaendelee. Alisema kwamba kama hautokubali kuwa Muislamu, nguo zangu tafadhali usiziguse, hata nikifa kitu chochote cha kwangu usikiguse. Nilikuwa na hamu ya kukupa shamba kama mjukuu wangu mkubwa au mdogo wangu, kwa sababu sisi akina babu ni watani. Babu ni mtani. Hata mi babu zangu wote nilio nao kwenye simu yangu nimejaza kaka fulani. Kwa nimezoea kama kaka. Kaambia wewe ni mdogo wangu, nilitaka nikupe shamba, lakini kwa vile umeshakataa hivyo siwezi kukupatia. Basi ninamshukuru Mungu, yule mama kule nilikoenda kipindi kile akasema Mungu ndiye ugawa. Kama Mungu alimpatia babu yako hayo mashamba, nawe ipo siku Mungu atakupatia mashamba. Kama Mungu ndiye aliyempatia fulani mke, ipo siku nawe Mungu atakupatia nani? Mke. Unaona? Kwa akanisomea fungu fulani ambalo kwa kweli sitolisahau. Alisema mali sijui na nini mtu hupewa na baba yake, lakini mke mwema sijui na nini hutoka kwa Mungu. Kwa yale mafungu, yule mama ninampenda sana, hata kama ananisikiliza na kuniangalia sasa hivi. Ninampenda, yani ni mama mmoja ambaye yani ananitia moyo. Ananitia moyo kwa kweli, hata kama nikikwama, nikiumwa, nikifanya nini. Na ninamshukuru Mungu kwamba nyumba zote ninazokaa kila nikihama lazima nitafute. Uko wapi? Uko wapi? Na mpaka sasa hivi nimeoa juzi, amekuja kufika mpaka nyumbani kwangu.
Amen.
Amin.
Sasa Elieza, wakati ulivyoondoka, uliondoka mama, uliwahi mama amefariki, uliwahi kurudi kule kwa bibi kuwasalimia ama?
Niliwahi kwenda kwa sababu niliwahi kwenda kipindi babu amefariki 2010 ile. Tukaenda kule nikakaa kama wiki 2-3 za msiba, kwa sababu misiba ya kule kijijini wanakaa wiki 2-3. Kwa nilikaa hizo wiki 2-3 alafu tena nikaenda kwenda kumsalimia bibi, mpaka bibi anakata roho, amekuja kufia hapa hospitali ya Aga Khan. Alikuja huku baadaye akahamishiwa Muhimbili, na ninakumbuka neno moja aliloniambia, yeye alikuwa ananitania, ananiita mume wangu. Namshukuru sana, anasema mume wangu wewe, mshikilie sana Mungu. Na ndio neno ambalo aliongea na mimi usiku ule wakati nimeenda tu kumuona jioni ile, kama alijitambua kwamba usiku ule atakata roho. Akaambia tu mume wangu, chonde chonde, mambo matatu uzingatie. Cha kwanza, mshikilie sana Mungu. Cha pili, mheshimu kila mtu, maana hujui atakaye kuja kukuokoa ni nani. Na cha tatu, usije ukasubutu ukachukua kitu cha mtu bila ruksa yake. Hayo mambo matatu ninamshukuru ndio alioniachia usiku ule wa tarehe 24. Tarehe 25 asubuhi napigiwa simu na shangazi yangu aliyekuwa anamuuguza, ananiambia bwana, mkeo amelala mauti. Asante.
Maisha yalikuwaje?
Ninamshukuru Mungu,
Maanake sasa umepoteza mama, babu na bibi ambao ndo walikuwa wazazi tangu ukiwa mdogo.
babu na bibi. Na maisha yalikuwa magumu, lakini ninawashukuru baadhi ya marafiki, wazee wa kanisa, wachungaji mbalimbali walikuwa wananitia moyo. Hasa kuna mzee mmoja ambaye alikuja kwa ajili ya kufanya hiyo huduma ya kuaga mwili pale Muhimbili. Kipindi hicho ni mshiriki wa Kigogo.
Bibi au wewe
Wakati bibi amefariki, mimi nilikuwa mshiriki wa Kigogo.
mshiriki wa kike?
Kwa wakafanya hiyo huduma kwa sababu mimi ndo Mwanae. Wakanichukulia kama mimi ni mwanae, maana nilimwambia yule mama Tabata kwamba huyu ni mama yangu, sababu nimeachwa kwake mimi nikiwa mdogo. Kwa hivi ninavyojisikia, najisikia kama mama yangu mzazi amefariki kwa mara nyingine tena.
Mamangu amefariki kwa mara nyingine tena sasa.
Basi kwa hiyo ikawa hivyo kwamba alinisisitiza tu hapo kwamba usije ukamwacha nani? Ukamwacha Mungu.
Uliopitia ni makubwa kwa kweli. Maana kuna mtu mwingine naye huenda ameshapitia la namna hiyo, sasa anawaza nafanyaje hapa, Waswahili wanasema nitoboe. Nafanyaje hapa kutoka hapa nilipo kwenda sehemu nyingine? Maana unajua kwa vitu vidogo huzuni huwaga inaumiza sana.
Naam. Naam.
Kwa vitu vya kawaida tu vya kawaida. Lakini ikija kwenye swala umepoteza wazazi ambao mseme ndo wamekulea wewe na kukukuza na nini, huwaga mara nyingi sio rahisi sana kutoka hapo piga hatua kuendelea na maisha, afu maisha yakawa yamenyooka yakawa mazuri, hata kama kile ulichonacho ni kidogo. Unajua wengi huwa wanapoteza imani, yaani imani ile ya Mungu wewe umenichukulia mamangu, Mungu umenichukulia babu, umenichukulia bibi, na ndo alikuwa nguzo ya maisha yangu. Sasa unasema nikutegemee na kutegemea kwa lipi sasa? Unaona? Lakini kwa sababu wewe umeamua kushikilia imani, na ingekuwa ni rahisi sana kwa wewe kuhama kwenda imani ya baba, kwa sababu ulikuwa na ile hitaji la kumfahamu baba, yani lipo ndani ya moyo kabisa.
Naam.
Baada ya kuhama kwenda kuishi peke yako, yalikuwaje mpaka kuja kukutana na mke wako sasa hivi, mpaka kuoa? Una watoto bado?
Bado hatujabarikiwa.
Utabarikiwa hivi karibuni Mungu inshallah, wanasema.
Amina, amina.
Maisha yalikuwaje sasa, yani mpaka kufikia hiyo hatua kusema mimi nataka kuoa, niko tayari kuoa, kuanzia umehama mpaka umeenda kuanzia umetoka nyumbani kwa mama aliyekuwa anakulea mpaka ukaenda kuhama, maisha hapo yalikuwaje?
Maisha yalikuwa ni magumu kiasi chake, lakini ninamshukuru yule mama, kila wakati anakupigia simu anakwambia ukiona kwamba umeshindwa huko urudi wapi? Nyumbani. Lakini mimi nikasema mimi ni mtoto wa kiume ambaye inatakiwa ifikie stage ambayo niwe na familia yangu, mama apate msaada wapi?
Kutoka kwa
Kwangu. Kwa kweli kuna changamoto ya maisha, unaweza kuna sehemu unakwama, kuna sehemu unapitia, kuna sehemu, lakini ni kikubwa zaidi nilikuwa na muomba Mungu kwamba Mungu, limenikuta hili, naomba unitatue katika hili nifikie hivi. Ninamshukuru Mungu, nilivyohama kule Kigogo kuja hapa Mburahati, nikaja kukutana na mzee mmoja anaitwa Daniel Stanley Kyangi, ambaye kwa sasa pengine atakuwa yuko kwenye televisheni yake ananiangalia na kunisikiliza. Yule mzee kwa kweli, napo kanisani hapo Mburahati nilipitia mengi ambayo kwa kweli sitaki hata kuyataja, lakini yule mzee na ninamshukuru. Ninachompendea yule mzee ni mkweli. Akiona unakosa hapo hapo anakuambia Bwana Mchomvu, umekosea 1 2 3. Akiona kwamba pamepinda anakuambia bwana, hapa wewe umepindisha 1 2 3. Ukitaka uishi maisha marefu unatakiwa uwe mkweli. Na aliniambia slogani yake moja, hata huko akiwa huko nyumbani atakuwa anacheka, anakuambia huwezi ukawa unaumwa kichwa au kidole umejigonga na nyundo huko kazini, unamwambia tu daktari, mimi naumwa mwili mzima. Sosi ni nini? Naumwa mwili mzima. Anakwambia ukitaka uishi maisha marefu kuwa mkweli. Mungu ndiye daktari tosha. Anajua kabisa kwamba wewe unaumwa kitu fulani, lakini anataka wewe utaje kwamba Mungu, mimi hiki na hiki.
taje kile
Na ndiye ambaye aliniingiza hata kwenye hii huduma ya kusema kwamba maombi ya kufunga na kuomba, maombi sijui ya kujikana nafsi, kusogea miguuni pa Yesu. Kwa tulikuwa tunasaidiana naye. Sasa kipindi ambacho aliniita, ninamshukuru, tarehe imenitoka, akaniambia kijana wangu, sasa hivi umeshafikia umri, ambao unatakiwa uwe na mke. Nikamwambia sawa. Akamwita mpaka yule mama wa Tabata. Akamwambia huyu mama, huyu dada, yeye anamuita dada. Huyu dada anatakiwa apate mke. Lakini sasa yeye ndo awe kipaumbele kuomba, ni kufunga na kuomba. Kwa tukawa tumetenga siku moja katika wiki kwamba tunafunga na kufanya nini? Na kuomba kwa ajili ya Mungu atupatie. Akasema kwamba yule mama wa Tabata akamwambia muombe Mungu vitu vitatu kabla na hujaomba mke. Akaambia muombe Mungu akupatie hekima, busara na maarifa. Akishakupatia hivyo ndivyo unaanza kuliombea hili alilokuambia baba yako kwamba la kupata nini? Mke. Maana mke Mungu anaweza akakupatia, lakini wewe ukakosa hekima, mke huwezi kuishi naye. Ukakosa busara, mke huwezi kuishi naye. Ukakosa maarifa, mke huwezi ukaishi naye. Kwa sababu hekima ni ile ni jinsi gani niishi na mke wangu. Busara, mke wangu amefanya hivi au hawa wamefanya hivi, mimi nisifanye hivi. Maarifa ni yale Mungu anakuamsha anakuambia, familia yako leo hawana unga, hawana nini. Hebu nyanyuka nenda kwa Rebeka kamsaidie kazi fulani, akupe hela ikidhi mahitaji ya kazi ya familia yako. Kwa ninamshukuru sana Mungu kwamba katika hayo ninatembelea na nisimkufuru Mwenyezi Mungu. Tangu tarehe 21 mwezi Machi 2021 nimemuoa mke wangu Mtazana Christopher Rupia, na hivi saizi atakuwa ananifuatilia. Kwa kweli nisimkufuru Mungu, hatujawahi kulala njaa hata siku hii, tunachelewa kula. Na ninamshukuru mke wangu, naye amekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Maombi yake tu anayoomba, hata asubuhi anaomba, anaambia Mungu, mwangalie huyu kiumbe wako anaenda huko, kamwepushie na balaa lolote la ajali na nini, ukampatie riziki ambayo familia yake itakidhi mahitaji. Amina. Na nikiondoka mama, ninamshukuru Mungu dada Rebeka, kwa kweli nasema tu nikimpigia simu, mama, asante kwa maombi yako, kitu fulani nilichokwenda ukifanya nimefanikisha. Nyumbani nilete nini ukikute?
Okay. Katika maisha yako kuna kitu gani kingine ambacho unaweza ukasema Mungu kwa hiki ninashukuru,
Dada Rebeka, cha kwanza ambacho ninamshukuru Mungu ni kwamba pumzi tu anayonipatia ninamshukuru sana, maana bila uhai kunipatia dada nisingefikia hapa nilipo. Na kingine ninachomshukuru Mungu, kila ninalomlilia yani ananijibu, japokuwa yanachelewa lakini yanatokea
lakini anatokea? Sasa sio kwamba anachelewa, anajibu kwa wakati sahihi.
kwa wakati. Nimejaribu kujifunza. Mimi nina kawaida moja nyumbani kwangu, lesoni dada nikiipenda
Naona umeweka lesoni kabisa, unatembea nayo.
lesoni nikiipenda huwa siitupi, na nina kasumba ya kununua lesoni ikishaisha robo na igawa, lakini hutoniona nimegawa lesoni ya mwanzo yenye kisa kile cha Yusufu. Kisa cha Yusufu, dada Rebeka, kilinibariki sana kwenye kile lesoni ya mwanzo, na ninayo hapa, nimekuja nayo. Mtazamaji na msikilizaji kama anaiona, ninayo hii hapa dada, kisa cha Yusufu. Yani ni season tosha sana ambayo inajenga maisha yangu mimi. Lesoni zote dada ninagawa, lakini hii lesoni nimemkataza hata wifi yako nyumbani, nikamwambia gawa ya kwako, lakini ya kwangu iache hivyo hivyo.
Kwa kuacha. Sasa ni kisa cha Yusufu kinakubariki kwa namna gani?
Unaona?
Katika sehemu gani uaminifu wa Yusufu ama?
Kuna vitu viwili ambavyo vinanibariki katika maisha ya Yusufu. Cha kwanza, uaminifu wa Yusufu. Na kila ninapoomba kwenye ombi langu, liwe la chakula dada, hata nikiomba kwa sauti kwa ajili ya kuombea chakula, lakini moyoni nasema Mungu, naomba unipe uaminifu kama wa nani? Wa Yusufu. Cha kwanza uaminifu. Alafu cha pili, Yusufu alikuwa anamtegemea Mungu. Na mimi ni mwanadamu dada Rebeka, siwezi nikasema kwamba au mimi ninamtegemea Mungu 100%, lakini mimi katika maombi yangu namwambia Mungu, naomba unifundishe kukutegemea wewe.
Ambapo hata msikilizaji na mtazamaji yoyote aliyeko huko anayenisikia, yani asiseme kwamba Mungu naomba nikutegemee, amfundishe kumtegemea. Hasa katika ujana, dada Rebeka, tunapitia mambo magumu na mazito. Maana ni vijana wengi ambao ni walika langu niliokuwa nao huko kijijini, wanakunywa pombe, wanafanya hivi, yani kila staili ya maisha yanayoishi hapa duniani wanayafanya. Na wengi, kila mtu ninayesikia taarifa naambiwa, oh, rafiki yako fulani amefariki. Kuangalia kwa undani wanakwambia alikuwa anavuta bangi, alikuwa anakunywa pombe, alikuwa anafanya hivi. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu katika maisha yangu, na ninamuomba Mungu kwamba hivyo vitu aniepushie.
Amen. Sasa ni kitu gani unaweza kumwambia mtazamaji siku hii ya leo kwamba ni nini aendelee kushikilia pamoja na uaminifu umesema na kumtegemea Mungu, lakini unamtiaje moyo yule ambaye anapitia kile ambacho umepitia?
Nimwambie tu kwamba Mungu yupo na Mungu anatengeneza njia maelfu za kumwokoa mtu wake. Na nina imani katika ulimwengu huu watakuwa wananisikiliza ni watu wengi wanapita kwenye changamoto dada. Kuwe ni awe ni kaka, ni dada, ni baba, ni mama, ni shangazi, ni nani, anapitia lolote lile, amtegemee Mungu, mkono wake haupungui. Kitabu cha ni Yeremia anasema mkono wake sio mzito wala usiweze kupungua. Na kuna somo fulani aliliendeshaga Pastor Kaniki huko aliko, kama atakuwa ananisikia yuko Mbeya. Kuna somo fulani aliliendesha usiku mmoja wakati napitia haya majaribu, alisema somo lilikuwa linasema kwamba Mungu ni nani kwetu. Lile somo lilinibariki. Anasema Mungu amegawanyika katika nyanja nyingi, ni huyu mmoja. Wakati uko mpweke, yeye ni rafiki. Wakati ni yatima, yeye ni baba. Wakati unapita kwenye matatizo ya hospitali, yeye ni tabibu. Kwa nyanja zote yeye yupo. Kwa ninamtia moyo msikilizaji na mtazamaji popote alipo kwamba Mungu ndiye rafiki mwaminifu, Mungu ndiye daktari mwaminifu, yeye ndiye anayeongoza. Kama wewe nanili Rebeka ni daktari, yeye ndiye anayekuongoza. Anaambia, bwana Mchomvu anaumwa kitu fulani, hebu nenda kachukue dawa fulani kwenye draw namba fulani ili umfanye nini, umtibu. Ndivyo hivyo dadangu.
Nashukuru sana. Elieza, mimi nimefurahi kuwa na wewe siku ya leo hapa, na kisa chako ni matumaini yangu kitabariki watu wengi, na zaidi ya yote wapo watu ambao watafarijika kwa namna moja au nyingine, na hata wale ambao wote wamekusaidia ni vizuri kutoa shukrani. Kwa hiyo wote waliokusaidia, hata kama wengine hawajatajwa kwa majina, kusema asante, unashukuru kwa namna walivyokusaidia ni hatua moja kubwa sana ya kupiga.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo hata na wao pia unawapa moyo kukusaidia zaidi, lakini pia kusaidia wengine zaidi, maanake hawawezi kujua watabadilisha vipi maisha ya watu wengine. Lakini hiyo pia inampa mtazamaji mwanga wa kujua kwamba kusaidia mtu sio lazima umsaidie kwa fedha ama umsaidie kwa mali ama nini. Unaweza ukamwona mtu katika shida kimawazo, ukakaa naye tu, kuongea naye, kucheka nini, ikamtoa kwenye lile wimbi la mawazo aliyokuwa nao. Maanake huwezi kujua alikuwa anawaza nini. Unaona? Kwa hiyo mimi nakushukuru kuja hapa kushare na sisi hiki kisa na kuombea, na nitakuombea kwa Mungu aendelee kukufanikisha katika maisha yako wewe pamoja na familia yako, lakini pia mkono wake uendelee kuwa kwenye maisha yako ili uweze kuona zaidi na zaidi na zaidi katika maisha yako mpaka atakaporudi.
Naam. Naam. Amina. Amina. Amina dada.
Asante mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hadi kufikia hapo kipindi cha Mkono wa Bwana hakina la ziada siku hii ya leo. Umesikia kaka Elieza alichotueleza siku hapa. Maisha yangu, utofauti wa maisha nikiwa naomba na nisipoomba unaonekana.
Naam.
Yeah.
Naam.
Kwa hiyo tuweke maombi yawe sema foundation, yawe msingi wa maisha yetu. Mimi ni Rebecca Dennis, mtangazaji wa kipindi hiki. Nilikuwa naye kaka Elieza Mchomvu katika kipindi hiki. Na Elieza, asante sana. Mungu akubariki.
Asante. Amina dada.
Karibu tena siku nyingine.
Asante, karibu sana nyumbani dada, karibu.
Nashukuru sana.
Na siku tukianza kambi, madamu nina namba yako, uje kwenye kambi, na sio mbali kutoka pale tunapofanyia kambi na kuja nyumbani, ili mradi tu ufike pale, hata kukiwa na maji tu ya chumvi yaliyowekwa kigome la barafu, uje tu pale uibariki nyumba yangu pamoja na mke wangu, na atabarikiwa sana.
Unialike, nitakuja nimuone. Amin. Nashukuru. Amin. Nashukuru sana. Malezi mazuri sana.
Na
Yes. Na natumaini utawafundisha hata watoto wako malezi ya
amina. Tuombeane dadangu, tuombeane.
kabisa. Tupatie ombi kaka Elieza.
Asante, tuombe. Mungu wa mbinguni uketie mahali pa juu palipoinuka sana, tunakushukuru kwa ajili ya visa hivi vikatujenge na kuwajenga wasikilizaji na watazamaji popote walipo duniani, ili kikubwa Baba tukakurejee wewe na kukuelekea wewe, ili utakaporudi utukute tuko salama salimini. Japo ibilisi atakuwa ametujeruhi, lakini tuna imani ya kwamba mkono wako utakuja kutushika na kutuponya. Tunapomaliza kipindi hiki, tunajikabidhi mikononi mwako, ni katika jina lako Yesu, amina.
Amina. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa hadi wakati mwingine. Kwaheri.